Kwenye ndoa yako. Imetosha yale mateso uliyolia kwenye ndoa. Mungu na akupumzishe kwenye elimu. Imetosha muda uliolia kwa habari ya elimu. Mungu akupumzishe kwenye eneo la uchumi sasa, na wewe ukastarehe upate baraka. Imetosha kulia kwa habari ya uchumi. Rabusaka ainamasi. Bwana Yesu, keti na watoto wako sasa, wasikie, wasione upweke tena. Keti na huyu mama, keti na huyu baba, keti na huyu kijana, asione upweke tena. Keti naye Yesu, ndio, keti naye Yesu. Ketisha dada huyu, kaa naye tena. Amekuwa mwenyewe vya kutosha, lakini ukiwa hata mchungaji wake hatapungukiwa. Keti naye, keti naye. Baba, mimi ni mtumishi wako, umenituma kwa neno hili, umenipa maongozi haya. Yamkini kuna udhaifu ungeweza kuzuia, lakini mpe nafasi ya kuketi na kupumzika. Ninatangaza sasa pumziko kwako. Natangaza pumziko kwako. Pokea pumziko mama unayenisikia. Pokea pumziko baba unayenisikia. Pokea pumziko binti ambaye uko mahali hapa. Pokea pumziko, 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 pumziko. Imetosha kutaabika kwenye ndoto, imetosha kutaabika kuteswa kazini, imetosha kutaabika kutokuolewa. Umehangaika sana, lakini Mungu anasema leo pumziko limekuja. Upumzike kwa jina la Yesu. Nami natangaza na kutabiri pumziko. Ndariso rarabusi rikandorebo ibisa. Taabu haitakuwa kwako tena. Taabu haitakuwa kwako tena. Taabu haitakuwa kwako tena. Ribosakarodoboso. Kuna mtu unajiuliza, umeanza kusikia kama kitu kinazunguka. Sikia, Mungu anakupumzisha. Mungu anakupumzisha. Yesu yuko hapa kukupumzisha. Yes. Rabasakarobosa. Asante Yesu kwa uaminifu wako. Asante Yesu kwa kila mmoja. Natangaza leo na mbingu zimesikia, na Yesu akiwa kati yetu na malaika akiwa kati yetu, ya kwamba muda wa kutaabika umefika mwisho. Hutataabika tena, hutateswa tena, hutaonewa tena, mwana wa uovu hata kukamata tena, katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa uaminifu wako. Yes. Aina yoyote ya mahangaiko, mtu yote yuko huko na mahangaiko yoyote, ulikuwa na shida yote, simama kiwimawima. Lakini kama ni binti, njoo moja kwa moja hapa. Kama wengine simama kiwimawima, ile ombi la mwisho unalosikia kufanya. Una jambo lote ambalo limeutesa moyo wako, limekupa kutokutulia, simama tu, simama, simama. Jesus. Shika mkono wa kushoto moyoni na wa kulia inua juu. Huu ni mwanzo wa somo. Baba, nakushukuru. Baba, asante. Watoto hawa umeandaa pumziko. Umeandaa pumziko. Wale watesi waliopita kwako utawaona tena. Utasahau aibu yako.
Na kutaabika tena. Mungu amepita wakati mtimilifu. Kupumzika kwako ni kuona raha na mume wako nyumbani, kuona raha kwenye kazi yako, kuona raha kwenye biashara yako, kuona raha kwenye huduma yako, kuona raha. Nira ya Yesu na ikufunge upate raha. Nami natangaza wewe uliyesimama, pokea ushuhuda sasa. Uwe na cha kusema. Wiki hii milango yako ya uchumi ikafunguka. Uliyekwama kiuchumi, nasema wiki hii kila kilichofungwa, umetaabika, umewaza vya kutosha, natangaza wiki hii muafaka ukatokea. Pokea kufunguliwa, uhuru na kustarehe karamasapare kwa jina la Yesu. Vile vilivyoshindikana, ile hali ngumu haitakuwepo tena. Kama ni uchumi ukaushika, na kama ni kazi pokea. Jesus, umetaabika na kazi muda mrefu, natamka neno hili la unabii kwako ya kwamba uliyetaabika na kazi, ukupata kazi muda mrefu, hii ni wiki yako, natangaza pokea kazi. Kazi yako inakuja na ina uhuru wa kuabudu, imekuja hiyo kazi, pokea kwa jina la Yesu mahali ulipo kazi yako na mshahara wako mzuri katika jina la Yesu. Uliyetaabika, habari ya mume, habari ya mke, hii ni wiki yako, hii ni wiki yako. Leo ni siku ya kwanza, ifikapo Jumamosi kuna watu mambo yanaenda yanakuwa yamefanyika hapa. Kuna watu ndoa zitakuwa zina majibu, kuna watu biashara zina majibu, kuna watu eneo la uchumi kuna majibu. Ninasema from heaven, ninasema na mbingu, ninasema nikiwa kwenye kiti ya kwamba kuna vitu vinaenda kubadilika, kuna matokeo unaenda kuyaona. Yale yaliyoshindikana, umetaabika miezi mingi, lakini kuna siku 7 hapa, siku 6 kazi inafanyika kuanzia leo. Bwana ameanza kazi yake, ameanza kazi yake. Siku ya 7 kuna pumzika. Bwana tangaza ya kwamba ujapo Jumapili hapa kuna kitu kimefanyika katika jina la Yesu. Natabiri kwa jina la Yesu, na ukaniletea shuhuda kwa habari ya kiti na utawala, na shetani hataonekana. Na uliyekuwa mgonjwa leo saa hii, sio baadaye, saa hii hakuna ugonjwa tena kwako. Maumivu ya kichwa, maumivu ya tumbo, maumivu ya namna yote kwenye mwili wako yameyeyuka na kuharibiwa katika jina la Yesu. Natangaza uhuru kwa kanisa, pokea katika jina la Yesu. Uzima uwe na wewe, baraka iwe na wewe, ushindi uwe na wewe. Bwana awe mtesi wa watesi wako, akakupigania na kulinda katika jina la Yesu Kristo. Nataka nisikie kelele, nataka nisikie vigelegele, nataka nisikie makofi katika jina la Yesu. Pokea yale ambayo umejaribu hayakuwezekana yatawezekana wiki hii katika jina la Yesu. Sikia, kama huna kazi, ulikuwa unahangaika viwandani kwenda, huu sio wakati wa kwenda kuhangaika. Utasikia sauti nyuma yako ikikwambia njia nini ifuate, na ukienda katikati ya watu 10 anahitajika mtu mmoja, mmojawapo ni wewe, ambaye utakuwa mmoja wale wanaochukuliwa katika jina la Yesu. Kama ni shule, basi kama watoto wako watachaguliwa, wakichagua kati ya watoto watano wanaotaka, wa kwako ndio wa kwanza kuchaguliwa, hata kama wengine wamebaki, katika jina la Yesu. Yesu ni Bwana. Wakichagua biashara, wewe uwe wa kwanza kupokea. Pokea kibali kazini mwako, pokea kibali kwenye biashara yako, pokea kibali kwenye elimu yako, pokea kibali kwenye huduma yako, Pokea kibali mahali pote ulipo. Natangaza kibali cha kifalme kwa jina la Yesu. Haleluya. Basi Mungu akubariki, unaweza ukarudi. Endelea na zoezi jingine la mwisho. Shika basi sadaka yako, naishia mwishoni. Ni mwanzo tu wa somo, ni mwanzo tu wa somo.